Huu ndio mto Ruvuma ambao umekuwa msaada mkubwa kwa wakazi wa vijiji vilivyopo jirani vinavyokabiliwa na uhaba wa maji. Kimbilio lao ni katika mto huu kufuata maji. Licha ya kuwa ni maji ya mto ambayo kila mtu anaweza kuyafikia, lakini inaelezwa kuwa wananchi wa kijiji cha Mayembe Juu wameonja adha ya kubaguliwa na wenzao wa vijiji vinavyopakana na mto huu wanapofika kufuata maji na kupelekea kufanyiwa vurugu.
Potea maji tukapata tabu, tumewahi kukatana mapanga huko Ruvuma huko. Mtu mmoja ameumia mkono ameamaa, kukatana mapanga ajili ya maji, kukataza maji ya Ruvuma. Tukapata tabu hivi hivi, tabu ya hatari. Mpaka leo hivi kufanya hivi kupata maji tunashukuru.
Kafikia mahala watu kukatana mapanga. Hapo kuna mwanamke mmoja ambaye amepata kilema cha mkono ambaye alikatwa wakati tunaenda Membe chini kuteka maji. Kwa hali hiyo kwa sasa hivi naona kwamba halitakuwepo tena.
Changamoto hizo kwa sasa zimegeuka historia kufuatia wakala wa usambazaji maji vijijini RUWASA wilaya ya Mtwara kukamilisha mradi wa maji kijijini hapo wenye thamani ya shilingi milioni 247.8, kama anavyoeleza kaimu meneja mhandisi Alois Miliangula.
Mradi huu umejengwa kutumia fedha za mfuko wa maji wa taifa. Mradi huu ulihusisha ujenzi wa tenki la lita 50,000 kwenye mnara wa mita 6 na ujenzi wa vituo 5, lakini pia ulihusisha uchimbaji wa kisima kirefu chenye urefu wa mita 200.
Kwa upande wake mbunge wa Nanyamba Abdallah Chikota, ambaye amefika kukagua mradi huo sambamba na miradi mingine ya maji, akatoa rai kwa wananchi.
Kwanza kuthamini ule mchango wa serikali katika miradi hii ya maji. Kwa hiyo jukumu la wananchi ni kulinda hii miradi. Miradi hii ina gharama kubwa, kwa hiyo ni watakiwa wao wailinde miundombinu hii ya maji. Lakini la pili ni kuwaomba sasa walinde vyanzo vya maji. Kama unavyofahamu, miradi yote tuliyotembelea leo vyanzo ni vya visima vifupi. Tusipolinda vyanzo vya maji, basi baada ya muda mfupi hivi vyanzo vitakuwa vimekauka na miradi hii haitafanya kazi.
Watu wa RUWASA kwenye kisima pale tulichojengea kile sio salama sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nafikiri kwenye bajeti yenu kuna nani ya kujenga pale.
Ndio.
Kwa sababu pale anaweza kaja mtu akakata ule waya ambao umenani pale maji yakakata. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunakijengea kile kisima na inakuwa sehemu salama. Yaani kila mtu akija pale ajue kwamba either afungue mlango aingie ndani, lakini sio kwamba anafika tu anaona pale mmejengea miti, mmeweka kama kuna tunataka kufanya sijui nini.
Miradi mingine iliyotembelewa na Abdallah Chikota ni mradi wa ukarabati wa tenki la maji la Kiromba, mradi wa maji kijiji cha Naucheche na mradi wa ukarabati wa tenki la maji kijiji cha Niumba.